KKKT Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria naletea habari njema.
Somo letu siku ya leo ni kutoka Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 32. Nasoma katika jina la Bwana. Natazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Amen. Somo hili linaonyesha jinsi Simeoni alivyopata baraka, alivyopata amani, alivyopata nguvu alipoona sasa kwa kumwona Mwokozi maisha yake hapa duniani ni sawa tu kwamba angeweza kutoweka sasa. Anasema yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa. Watu wengi wakimpokea Yesu viganjani mwao wanapata amani kwa njia ya ushirika mtakatifu. Wakiwa katika hali ya ugonjwa au uzeeni hupata amani sana. Wengi husema, sasa naenda nyumbani kwa Baba kwa amani. Wengine husema, nashukuru mchungaji kwa kuja. Roho Mtakatifu huwaonya watu kuhitaji rehema ya Mungu kabla ya maisha yao kubadilishwa kuingia mwili mwingine wa milele. Wengi sana wanakuwa na hofu wakiona wameugua, wakiona wamezeeka, hawana amani. Simeoni anaona fahari kubwa sana kwa kuona kitoto kidogo, kitoto chenye matumaini, matumaini kuliko mtu mzima asiye na msaada wowote. Ni faraja kubwa kwa wazazi wanapopata watoto wazuri na wanaokuwa na tumaini kuwa kwa sababu fulani yupo, basi nipo tayari kuacha mali zangu na nguvu zangu mikononi mwa huyu aliyozaliwa sasa. Watu wengine wanapata taabu sana wakikaribia kufa au kubadilishwa, kwani hawajajiandaa maisha ya ng'ambo ya kaburi. Wanaogopa, wanabaki na hofu, wanabaki na kuhofia hazina ya mali, Walizozitafuta kwa jasho miaka mingi ya maisha yao. Hivyo wanakufa kwa huzuni. Katika hori la mikono yako tunapata chanjo ya kurithi uzima na pumziko la milele ng'ambo ya kaburi kwa njia ya ushirika mtakatifu na ondoleo la dhambi. Katika macho yetu tunamwona Kristo uso kwa uso, tunayo amani tele kule tuendako. Amini kuwa wewe una mwisho, lakini mwisho wako ni mwanzo wa maisha mapya ukiungana na Kristo. Hakuna hukumu tena, kwani ndani mwako yupo Kristo aliyekufa mara moja. Mungu atamwona mwana wake ndani mwako, naye atashindwa kukuhukumu, kwani umeungana na Kristo katika mwili wake. Kristo anapokuja, wazee wanapata amani. Kristo huleta amani wakati wa uzee. Kristo huleta amani wakati wako wa mwisho. Kristo huleta tumaini la uzima wa milele. Asiyejua aendako hapotei njia. Sisi tunajua tuendako na njia tunaijua, hivyo hatupotei. Na sauti ya mchungaji tunaijua. Tuongoze e Bwana, nasi tutafika. Katika Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7 mpaka 8 anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenyewe mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu. Bwana tubariki katika miisho yetu mzuri, tumwone Kristo kama amani yetu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Mpendwa msikilizaji, tunakuomba uweze kutoa maoni yako, uweze kusapoti programu hii pia kwa kutumia simu yetu ya Halotel Money kwa nambari 0627000732. Asante.